Anawatumikia wengine. Kwa mtumishi asipokuwa na sifa hii ya kuwatumikia watu wengine, basi hajakamilika kuwa mtumishi. Lakini pia mtumishi ni mtu mwenye dhamana au wadhifa fulani. Tukienda kwenye maofisi ya secular, tunaposema huyu ni mtumishi, labda ni mtumishi wa ofisi fulani au ni mtumishi wa serikali au ni mtumishi kwenye sekta fulani, kwenye idara fulani, basi amepewa dhamana au anakuwa amepewa wadhifa fulani. Hizi slide tutazipata, kwa hiyo ungespendi muda mwingi kunisikiliza ili uweze kunielewa vizuri, zitatumwa na kila mtu atazipata. Lakini jambo lingine, mtumishi ni mtu mwenye jukumu la kuleta faida au matokeo. Amepewa kijiti, na kile kijiti tunapomwangalia katika ile nafasi au ule wadhifa alionao, amepewa role ya kuplay, amepewa nafasi ya kuplay ili kuwa na mchango katika kuleta matokeo.
Ni mama. Natokea utoto.
Unaona? Kwa tunapokuwa kwenye timu yetu labda ya wafanyakazi wawili watatu, tuna ajenda fulani au tuna mission fulani au tuna wazo fulani la kulitekeleza. Tunapokuwa tumemuingiza mtu mwingine katikati yetu, maana yake tunamuingiza mtu ambaye atakuwa na mchango sawa na sisi, ambaye atashiriki pamoja na sisi kwenye kuhakikisha kwamba anapambania maslahi ya lile jambo ambalo tuko nalo, na mwisho wa siku tunatamani kuona matokeo au faida. Huyo ndio mtumishi. Na mwisho tunasema ni mtu ambaye anawajibika juu ya jambo fulani. Lazima awe na jambo ambalo anawajibika nalo. Sasa tuanze kuangalia sasa, baada ya kuelewa mtumishi kwa ujumla, yaani tumwangalie sasa mtumishi wa Mungu. Jambo la kwanza, pale tulisema ni mtu ambaye ametumwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye ametumwa na Mungu. Hajajituma yeye wala hajatumwa na mtu. Umeona? Ametumwa na Mungu. Ana assurance ya 100% kwamba Mungu ndiye amemtuma afanye jambo fulani. Lile jambo analolifanya sio la kwake, lakini ni Mungu ndiyo ambaye ametaka huyu mtu alifanye hilo jambo. Kwa hiyo lazima awe ametumwa na Mungu. Lakini tumesema pale mtumishi ni mtu anayetumikia watu wengine. Tukija kwenye dhana ya mtumishi wa Mungu tunasema ni lazima awe ni mtu anayetumikia watu walio chini yake. Tunaweza kupata picha nzuri ya utumishi au mfano mzuri wa utumishi kwa kumwangalia Yesu. Mara kadhaa amekuwa akiwaosha wanafunzi wake miguu, amekuwa akijisumbua, akijitaabisha kwa ajili yao, amekuwa akifanya baadhi ya vitu vingi kuhakikisha kwamba wale watu wanapata mahitaji yao. Na wale watu wale wanafunzi wake kuna wakati wanamuuliza Yesu kwamba Bwana, wewe umetutoa kwenye mambo yetu huko, tumeacha kila kitu na tumekuja hapa kwako. Wewe unatuahidi nini? Yesu anawahakikishia kwamba mtakuwa salama. Maana yake ni mtu ambaye ameamua kujisumbua, kujitoa, kujitolea maisha yake, muda wake, mali zake kwa ajili ya watu walio chini yake. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi, wewe sio kwamba unatumikiwa, hapana. Wewe upo kwenye nafasi ya kujitoa kuwatumikia watu walio chini yako. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Marko 10:45 anasema mwana wa Adamu alikuja duniani sio kutumikiwa ila kuwatumikia wengine. Kwa dhana ya utumishi haipo kwenye wewe kukaa kama bosi au mheshimiwa au kutambulika au kupata heshima fulani. Japo hizo heshima huwa zinakuja kwa sababu ya unapomheshimisha Mungu na Mungu pia anakuheshimisha. Lakini dhana ya kwanza lazima wewe uwe umekaa katika mkao huo wa kuhakikisha kwamba wewe unaspendi muda wako na kila kitu unacho kuwatumikia watu walio chini. Lakini ni mtu mwenye dhamana ya kusudi la ufalme wa Mungu. Pale tunasema ni mtu anayepewa dhamana fulani juu ya jambo fulani au wadhifa fulani. Sasa huku kwenye huduma au huku kwenye utumishi unapewa dhamana ya kusudi la Mungu, unapewa kusudi la Mungu kwamba Bwana, hakikisha hili kusudi unaliishi, hakikisha hili kusudi unalitimiza. Kwa hiyo wewe unakuwa umepewa dhamana ya hilo kusudi. Kwa kama ni mwimbaji, maana yake dhamana hiyo kusudi lako umepewa wewe. Na ndio maana kwenye huduma, kwenye utumishi hatutofautishi. Ukienda kwenye secular huko, kwenye ulimwengu huko mwingine, utumishi uko tofauti na maisha ya mtu binafsi. Ndio maana unakuta mtu akiwa kazini anakuwa mtu mwingine, akija kwenye maisha yake halisi anakuwa mtu mwingine. Lakini kwenye utumishi huu wa Mungu, mtu wa Mungu, hakuna utofauti. Wewe ambaye ni mtumishi na maisha yako, vitu hivyo vinabidi viende sambamba. Maisha yako ndio utumishi na utumishi ndio maisha yako. Usije ukatuambia kwamba yule pale alikuwa sio mimi, yule alikuwa ni mtumishi, sasa hivi haya ndio maisha yangu. Hapana.
Na ndio maana unapokosea kama mtumishi ukiwa kwenye maisha yako mengine, watu wanakuja kukuhukumu kama mtumishi, sio kama mtu mwingine. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Kila ambacho utakifanya kwenye maisha yako ya kila siku ya kawaida, hata kama uko nje ya eneo la utumishi au uko nje ya kuhubiri au uko nje ya kanisa, kila ambacho utakifanya hata kama utakosea, wale watu lazima watakipoint kwako direct kwenye utumishi, watakiassociate na utumishi wako au na huduma yako au na wito wako. Utasikia yule mwimbaji fulani, yule mchungaji fulani, yule mwalimu fulani, yule mwinjilisti fulani, yule shemasi ana 1 2 3 4. Unaona eh? Kwa hiyo lazima watu wata associate kile kitu ambacho umekifanya na utumishi wako, yale maisha yako na utumishi wako. Lakini kitu kingine, unapewa dhamana, tunasema unapewa dhamana ya kushiriki ajenda fulani au lengo fulani au mkakati fulani. Lakini hapa unapewa dhamana ya kuleta faida kwa maana ya kujenga ufalme wa Mungu, kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu umejengwa. Lakini kuwajibika juu ya wito na kusudi ni wajibu wako. Unatakiwa kuwajibika kwa ajili ya huo wito na hilo kusudi. Kwa hiyo huyu ndio mtumishi wa Mungu. Sasa baada ya hapo, hebu tuangalie chanzo cha nguvu. Tunataka tuangalie mtumishi mwenye nguvu za Mungu. Sasa kama hujaangalia mtumishi mwenye nguvu za Mungu, ni vizuri tukaelewa chanzo. Tunasema kwamba ikiwa kwamba tuna mtumishi mwenye nguvu za Mungu, basi pia tuna mtumishi ambaye hana nguvu za Mungu. Asiye na nguvu za Mungu. Kama yupo mtumishi mwenye nguvu za Mungu, basi upo uwezekano mkubwa pia tukawa na mtumishi ambaye hana nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia kama tuna chanzo cha sahihi cha sisi watumishi kupata nguvu za Mungu au cha sisi watumishi kupata nguvu, basi uwe na uhakika pia kwamba kuna chanzo ambacho sio sahihi ambacho unaweza ukaenda au ukakiendea na kikakupa nguvu. Kama kuna chanzo sahihi cha kupata nguvu, basi kuna mahali pengine pia unaweza ukapata chanzo kingine cha wewe kuweza kupata nguvu. Sawa watu wa Mungu. Na ndio maana mara nyingi au wakati mwingi sana utaona wakati mwingine mtumishi wanatafuta kuwa maarufu, kupata majina, kupata watu au kuwa na matokeo kadhaa kwenye maisha au kwenye utumishi. Na inawezekana yamkini kwenye njia ambayo tupo kuna struggle za hapa na pale, na mtu hazitaki hizo struggle, anaona basi naweza nikatafuta nguvu nyingine ambayo inaweza ikanifanya mimi nikawa popular, nguvu nyingine ambayo inaweza ikanifanya mimi nikawa maarufu, nikafahamika, nikawa na matokeo fulani ambayo natamani kuyaona kwenye utumishi wangu. Kwa hiyo ikiwa kama tuna chanzo sahihi cha kupata nguvu, tujue kabisa kwamba kuna chanzo kingine ambacho sio sahihi ambacho watu wanaweza wakakiendea au watumishi wanaweza wakakiendea na wakapata hizo nguvu au hayo matokeo au hivyo vitu ambavyo wanahitaji kuwa navyo. Lakini si kila nguvu zimetoka kwenye chanzo sahihi. Sawa watu wa Mungu, eh? Sio kila nguvu ambazo utaziona ambazo zimempa mtu fulani matokeo au zimempa mtu fulani kuwa na vitu fulani anapokuwa navyo au kufika hatua fulani au kufika eneo fulani. Sio kila nguvu ambayo inambackup mtu basi imetoka kwenye chanzo sahihi. Sawa jamani? Lakini pia tunaishi kwenye ulimwengu ambao kama watumishi wa Mungu hatuwezi tukaskip kuwa na nguvu. Sawa watu wa Mungu, hatuwezi kuskip kuwa na nguvu. Huwezi ukaenda kwenye wito wako kwa akili zako, yani wewe mtupu bila kuwa na nguvu za Mungu. Chochote ambacho utaweza ukifanya ambacho kina lengo la kupush ajenda ya Mungu, ili hicho kitu kiweze kikafanikiwa na kiwe na matokeo halisi, lazima hicho kitu kiwe na backup, au wewe mwenyewe uwe na backup, ufanye katika backup ya nguvu za Mungu. Lakini sio kwamba eti Mungu hajui kwamba una elimu, una uwezo, una maarifa, una skills za kutosha, lakini Mungu amekusudia kwamba mambo yake yanapofanyika kuwepo na presence ya nguvu za Mungu ziwepo hapo. Bwana asifiwe. So wakati mwingine unaweza kuwa na skills za kutosha za kuhubiri, za kufundisha. Usiende mwenyewe. Usifundishe mwenyewe. Hakikisha kwamba kile unachokifanya ili kiweze kuleta matokeo, kiweze kugusa mioyo ya watu na maisha ya watu na kuweza kuwa transform watu. Lazima uwe ukifanya hicho kitu katika lete au katika backup ya nguvu. Sasa tunaishi kwenye maisha ambayo au kwenye dunia ambayo Kanuni inayotuongoza ni moja tu, kwamba kila mamlaka ambayo inatambua kuna mamlaka ambayo iko juu yake huwa ina bow down au huwa ina submit. Hiyo ndio kanuni ambayo ina operate vitu kwenye maisha haya. Kila mamlaka ina submit chini ya mamlaka ambayo iko chini yake, na kila mamlaka huwa inatambua mamlaka ambayo iko juu yake. Nenda kwenye vyombo vyote vile vya dola, nenda kwenye maisha yote, nenda kwenye familia, anzia kwenye ngazi tu ya familia, utagundua tu kwamba kila mamlaka huwa inatambua kwamba kuna mamlaka iko juu yangu, na yenyewe tu hiyo mamlaka huwa ina submit. Na hata maisha yetu pia yamekuwa conditioned hivyo kwamba umezaliwa tu pale kwenye familia, umeambiwa huyu ni dada, huyu ni kaka, moja kwa moja tunaanza kumrespect, si ndio? Unajua sasa hivi kaka siwezi nikamwendea hivi, nitamwendea na heshima hii. Huyu ni baba, kuna namna ya kumapproach. Huyu ni mama, kuna namna ya kuassociate naye. Ukitoka nje pia kwenye kila sehemu utaenda, ukienda shuleni, ukienda mtaani, kuna ngazi zimewekwa, kuna mamlaka zimewekwa. Kwa kila mamlaka iliyo chini huwa inatambua mamlaka ya juu, na kila mamlaka huwa inatii mamlaka ambayo iko juu yake. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi watumishi wa Mungu tukatambua na tukatoa kipaumbele kwenye ile eneo la kuwa na nguvu za Mungu. Sasa kuna hapa nimejaribu kuelezea chanzo sahihi na chanzo kisicho sahihi. Na nikajaribu kusema kwamba chanzo sahihi kwa sisi watumishi wa Mungu ni Mungu. Au tunasema nguvu ya nuru, nguvu ambayo ina asili ya nuru ndani yake. Lakini chanzo kisicho sahihi ni kitu chochote kile ambacho kiko nje ya Mungu. Unaamua kutegemea kitu ambacho kiko nje na Mungu. Maana hicho kitu kinakuwa chanzo cha kukupa wewe nguvu ambazo sio chanzo sahihi. Hapo chini nimesema kumtegemea Mungu na nguvu zake bila wasiwasi wala mashaka. Unaona kwamba hichi chanzo sahihi ambacho ni Mungu au ni nguvu yoyote ambayo ina asili ya nuru ya Mungu inakupa wewe sasa, huwa inakutengenezea mazingira wewe sasa. Kama umekikimbilia chanzo hiki au umesimama umejikita kwenye hichi chanzo sahihi, kinakupa wewe mazingira ya kuhakikisha kwamba unamtegemea Mungu kwa asilimia zote bila kuwa na mashaka wala bila kuwa na wasiwasi. Na ukisubutu kusimama kwenye hiki chanzo ukiwa na mashaka, ukiwa na wasiwasi, kuna vitu haviwezi vikatokea. Tunaelewana watu wa Mungu? Au una kitu kingine nje ambacho unakitegemea, hakuna vitu vinaweza vikatokea. Ndio maana utajaribu kuona wale watu wote ambao walisimama na hichi chanzo sahihi wakaamua kumtegemea Mungu kwa 100%, walipoingiza mashaka tu vitu viliharibika. Walipoingiza wasiwasi tu kuna vitu havikufanyika. Nina mfano mzuri wa mtumishi wa Bwana, mtu mmoja ambaye amewahi kutembea juu ya maji, huyo tu, na hajawahi tokea mwingine. Tunamfahamu, si ndio jamani?
Ndio.
Au kuna nasikia sasa hivi kuna version zingine za Biblia. Inawezekana kuna mwingine wamempublish labda na yeye amewahi tembea juu ya maji. Bwana asifiwe watumishi. Kwa hiyo ni Petro amewahi kutembea juu ya maji, lakini aliporuhusu mashaka, Biblia inaeleza vizuri, alipomwambia wewe ni Bwana Yesu, niruhusu nikufuate. Maana yake tafsiri rahisi pale ni kwamba Petro ameamua kuweka imani yake ukitegemea chanzo sahihi cha nguvu. Ndio maana anasema niruhusu nikufuate. Lakini alipoanza kutembea, aliporuhusu mashaka na wasiwasi, ukitegemea huwa kinakutoa kwenye kumtegemea Mungu. Huwa kinaondoa ile tumaini ambalo umeliweka kwa Mungu, na kinakutengenezea mazingira ya kuanza kutegemea akili zako, kutegemea watu, pesa, mali, miungu na vitu vingine ambavyo uko navyo. Bwana asifiwe. Sasa kitu ambacho natamani tukielewe ni kwamba tunapojifunza chanzo chenye nguvu kwetu sisi watumishi wa Mungu, hakuna chanzo kingine nje ya Roho Mtakatifu. Chanzo chetu cha nguvu ni Roho Mtakatifu. Unataka kupata nguvu za Mungu, hakuna chanzo kingine ambacho unaweza ukakitegemea au ukakitumaini isipokuwa tu juu ya Roho Mtakatifu, isipokuwa kuwa na Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo ambapo sasa tunaanza pia kutofautiana. Nitazungumza hapo baadaye kwamba kama kuna mamlaka yenye nguvu au kama kuna mtu mwenye nguvu za juu, kuna mtu pia ana nguvu za chini. Hatufanani. Namna tunavyo operate katika ulimwengu wa roho, namna tunavyofanya vitu katika ulimwengu wa roho, hatufanani. Nikaa nasoma habari moja ya mtumishi wa Mungu Samsoni amepigana na Wafilisti, Alafu inasema kwenye lile eneo ambalo walikuwa wamepigana na Wafilisti palikuwa ni pakavu na ni pakame, hapana chakula, hapana maji. Mtumishi wa Mungu aliyomaliza kupigana na kuwaua wale Wafilisti wote, sio walikuwa ni 300, sio 400, akajilaza chini, alafu akamwambia Mungu kwamba Mungu, kama hautoshughulika na mimi, mimi nakufa. Mimi nakufa. Wewe kama hautoshughulika na mimi, whatever. Biblia inasema Mungu aliamuru mifereji ikampelekea maji mtumishi wa Mungu. So the way tuna operate ni tofauti. Operation yetu iko tofauti kutokana na mamlaka ulizonazo, nguvu ulizonazo, uwezo ulizonazo. Roho Mtakatifu ni yule yule, chanzo ni kile kile. Weka ndani yako viweze kumanifest, viwe dhahiri, vidhihirike kwenye ulimwengu wa nyama na watu waweze kuviona. Sio kwamba ndani yako hakuna nguvu, no. The same source of power ni ile ile Holy Spirit. Lakini tunatofautiana kwenye operation. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna namna tofauti ndio tunapata mtumishi mwenye nguvu. Makuu ambayo Mungu aliyafanya kupitia watu au kupitia watumishi.
Kwa sababu kusema kupiga moja inawezekana wanaonekana watu wawili, kwa hiyo inakuwa changamoto.
Lakini the agenda behind hawa watumishi wa Mungu walikuwa wana operate katika zile nguvu za Mungu kwa sababu walikuwa na power iliyokuwa inawabaka ambayo ni Roho.
Kama huyu ndo huyu ndo ametolewa pigi. Kama ndio mkono.
Kwa hiyo tunapoanza kuwa watumishi tukaanza kudharau au kupuuza jambo lolote au kitu chochote kile ambacho kinahusiana na Roho Mtakatifu, basi ndipo tunaanza kupoteza maana ya vitu vingine vingi kwenye maisha yetu ya kihuduma.
Kama ndio ametolewa pigi. Huyu mwana hapa tena mmoja maana kuna hii kwa nataka sasa tuonyeshe na wote na watu tunapata vizuri anajua
Kwa lazima tuwe watu wa kuvalue chochote ambacho kinamhusu Roho Mtakatifu.
changamoto
As long as ni Roho Mtakatifu, chochote ambacho kinamhusu Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, lazima hicho kitu kiwe kina kipaumbele, kiwe kina umuhimu, kipewe nafasi kubwa sana kwenye maisha.
ilikuwa imejaa, message na video nyingi
Na mara nyingi huwa napenda kusema au kuwaambia watumishi kwamba as long as mambo ya kiroho yameanza kupoteza umuhimu kwenye maisha yetu au yameanza kupoteza maana kwenye maisha yetu, basi vitu vingi kwenye maisha yetu vimeanza kupotea au vimeanza kuharibika na vimeanza kupoteza mwelekeo.
maana pako sita. Sasa ndio unapiga ndio anakuwa anapiga hii ni mano
Okay. Sasa kuna kitu ambacho natamani tukione hapo. Hapo katikati tuna nguvu ya mtumishi au tunasema mtumishi mwenye nguvu.
sio mano hapana, hii ni mano sio auto.
Sasa hizi nguvu za mtumishi au huyu mtumishi mwenye nguvu, tumeona kwamba tuna chanzo kimoja, tuna rely on kwenye Roho Mtakatifu, ni huyo huyo anayetupa nguvu, na Roho Mtakatifu nguvu zake ni zile zile.
Hii ni set so unaona hapa so unaona so
Anapokaa ndani yako hapungui wala uwezo wake haushuki.
unapiga nikipiga utaona sasa hapa ni
Yale aliyoyafanya mwaka jana ndio hayo anayo uwezo wa kuyafanya mwaka huu, ndio hayo anaweza kuyafanya
unapiga auto, si ndio?
mwaka ujao. Kwa sababu Mungu wetu yeye ni yeye yule yule. Na kama ulivyoona hapo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14:12, kwenye ile theme yetu tunasema Yesu anapoondoka anawaambia wanafunzi, kwa mimi naenda kwa Baba, yeye atakayeniamini mimi, yeye atakayekubaliana kusimama na kile ambacho mimi ninakiamini au ninakubaliana nacho, atakuwa na uwezo wa kufanya, atakuwa na nguvu ya kufanya vitu vikubwa. Anasema naam, na zaidi ya yale ambayo umeona nayafanya, atafanyaje huyo mtu? Atayafanya. Sawa watu wa Mungu. Na tunapoziangalia nguvu za Mungu, tusiangalie tu labda kwenye manifestation tu ya huduma, labda umeweka mkono juu ya mtu ameanguka, amepona, amefunguliwa. Sio dimension hiyo tu. Hizi nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu zina operate kwenye dimension nyingi sana za maisha yetu. Kwenye kila eneo unaweza kuapply hiyo nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako na vitu vikatokea. Kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye huduma, kwenye kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna hivi vitu vitatu ambavyo tunavyo hapa. Tuna mamlaka, tuna nafasi na tuna imani. Hivi ndio vitu ambavyo vinategemea na hiyo nguvu unayo kiasi gani. Kwanza utambue mamlaka ambayo uko nayo. Na maana kwenye hii dunia chochote ambacho unakifanya lazima uwe na kitu kinaitwa mamlaka. Mamlaka. Huwezi kuwa dokta mpaka uwe umekuwa authorized. Kuna watu watakupa mamlaka ya kuwa dokta. Si ndio jamani? Kuna watu lazima wakucertify, wakupe mamlaka. Kwa wale ambao wamesoma au wanatamani kusoma na kufika level ya PhD kama mzee wangu hapa Dr. Chalo, Mungu ametupa nafasi leo tumekuwa na nafasi ya kuwa na dokta. Wale ambao watafika nafasi ya kufika kwenye level yake ya PhD watakubaliana na mimi kwamba huwezi kupata kale ka P PhD, vile viherufi vitatu vile, mpaka upate watu wa kucertify. Ndio kwenye jina lako sasa pale mbele unaweza kuweka hiyo PhD. Si kama unanielewa watu wa Mungu? Yaani mimi hapa nilipo siwezi nikajiita tu pale George Mlela nikafunga mabano pale mbele yangu nikaweka PhD. Kuna watu lazima wanicertify. Uweze ukaja hapo ukatengeneza mafuta yako ya kula ukayaita sijui nini, sijui ukaita brand yako ukaanza kuuza mitaani mafuta ya kula. TBS lazima wakutafute. Lazima wakucertify. Kwa hiyo hakuna jambo lolote unalifanya kwenye dunia hiyo mamlaka hauna. Ndio maana Yesu anampata jamaa anamwambia, wewe bwana mdogo, hebu tuambie unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Who certified you? Who authorized you? Kwa mamlaka ya nani? Alafu Yesu anawajibu wale watu. Anambia, hebu mniambie, na huyo Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza, mamlaka yake ya kubatiza aliyatoa wapi? Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia hiyo, watu wa Mungu. You don't have power, hauna mamlaka, hauna kitu cha kukuback up. Don't expect kwamba utaenda mahali popote. Don't expect kwamba utaoperate kwenye levels ambazo watu wenye mamlaka wanaoperate. Na kuna vitu vingine watu wa Mungu tumevikosa kwenye maisha yetu, sio kwa sababu we are not deserving, lakini kwa sababu hatukutumia mamlaka zetu. Kuna baadhi ya maeneo unaenda, kuna vitu ambavyo Mungu anatamani uvipate. Na kwenye hii dunia watu wa Mungu tunaishi kwa kucompete. Hakuna mtu anakuonea huruma kwenye hii dunia. Tunaishi kwa kucompete watu wa Mungu. Everywhere tunacompete kupata kitu. Hapa kwenye tulipo hapa, si umeona milango imefungwa, tumewasha AC. Tunanyang'anyana hii hewa hii tunaivuta. We compete. Kila mtu anang'ang'ana avute hapa. Ukitaka kuamini, tusuffocate, tufunge hapa, tusiruhusu familia yoyote, utaona watu humu ndani watasuffocate na tutaanza kugombaniana pale, kukimbia pale mlangoni kupita. Nini? Kwa sababu ndio maisha yalivyo, ndio mfumo wa maisha. We strive. Hakuna mtu anakuonea huruma huko nje. Siku moja nimeshuhudia ajali, mtu mmoja amepata ajali, ameanguka, watu wana fight kuingiza mikono mfukoni kutafuta simu, kutafuta pesa, na sio kumsaidia huyu mtu. You can imagine. You can imagine. Kwa mtu wa Mungu, wewe unaishi hapo, lakini kuna watu huko wanatamani upate ugonjwa upooze. Kuna mamlaka fulani ziko huko zina exist, zinatamani uvunjike mguu uwe kilema. Viko mamlaka zina operate huko. Zinatamani kuona mambo yako, wewe unatamani kufanikisha mambo yako, lakini na wenyewe zina fight back usifanikiwe. Kwa without mamlaka, na sio tu kuwa na mamlaka, haishii hapo. Unaelewa, do you understand kwamba una hiyo mamlaka? Unaelewa kwamba hiyo mamlaka iko juu yako as a man of God, kama mtumishi wa Mungu. Haijalishi eneo lote la wito ulionao. You need to operate hapo uone matokeo. Amini kwamba una mamlaka, jua kutumia hiyo mamlaka. Then kuna kitu kinaitwa nafasi. Nafasi. Moja kati ya kitu ambacho kinatupa kuwa na nguvu ni position. Nafasi. Tunaelewana eh? Nafasi. Ukienda ofisini kuna mtu anaitwa mkurugenzi. Alafu kuna mtu anaitwa head of department. Mamlaka au nguvu za hawa watu wote wawili ni tofauti kutokana na nini jamani? Position walizonazo. Sasa tunapokuja huku kwetu sisi kwenye utumishi, tunakuwa positioned, lakini pia sisi wenyewe tuna uwezo wa kujiposition. Kwa maana ya kwamba hapo kwenye eneo la wito wako ambalo umekaa, Mungu amekuweka hapo. Maana Mungu amekuposition hapo. Wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji kiongozi kanisani kwako, wewe ni mwimbaji. Yes, ni Mungu ambaye amekuposition hapo, amekuweka hapo kwenye hiyo nafasi. Sasa wewe ndio utaamua sasa kwamba utapiga hatua kiasi gani kufika mbali, ku reach far, kwenda extra zaidi ya hapo ulipo. Au utaamua kwamba mimi bwana si okay, yani hivi hivi nilivyo tu inatosha, yani hivi hivi sitaki kwenda mbali, sitaki kufika mbali, sitaki niwe na influence ya ku impact watu, ya kuenda zaidi kugusa maisha ya watu, sitaki. Naona hapa hapa tu mimi inatosha hapa hapa. Wewe ndio unayeamua. Lakini the more unavyozidi kuseek to the position, unavyozidi kuraise, unazidi kupanda kwenye nafasi yako, unazidi kukomaa, kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, kukua, kuongezeka, ndivyo jinsi ambavyo pia nguvu yako pia inaongezeka. Ndio maana tumeweka pale pyramid. Let's say sisi tuko huku chini.
Lakini at more than tunavyozidi kumsogelea Yesu karibu, ndivyo jinsi tunavyozidi kufanyaje? Ile distance ya sisi na Mungu inazidi kufanyaje? Inazidi kuondoka, inazidi kuwa karibu. Na ndivyo jinsi ambavyo tunavyozidi kuwa karibu na Mungu. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo kitu kingine hapo ni imani. Imani. Una uwezo wa kuexercise imani ulionayo kwa kiasi gani? Unaweza ukawa una nafasi, una position, una kibali mbele za Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa kibali. Una mamlaka inakubaka hapo ipo, na Roho Mtakatifu mtumishi wa Mungu uko vizuri kabisa, mahusiano yako na Mungu yako vizuri kabisa. Lakini kuna vitu havitotokea kwenye maisha yako kama haujajifunza namna ya kuexercise imani yako. Na kuexercise imani, watu wa Mungu, hatuanzi kwenye mambo makubwa. Tunaanza na vitu vidogo vidogo. Unataka kuexercise imani, usiende kutafuta vitu vikubwa, no. Anza kwenye vitu tu vidogo vidogo. Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunapambana navyo. Ni kama vile mtoto anapotamani kuanza kutembea, haanzi kukimbia. Anaanza kujifunza kusimama, alafu anaanguka. Anajifunza kusimama, anaanguka. Pale ndo ana exercise face yake. Akishajiamini kama mimi ninaweza kusimama, ndipo anachukua hatua ya pili ya kuanza kutembea. Si ndio jamani? Na anapoanza kutembea anapiga hatua moja, anaanguka. Anapiga hatua ya pili, anaanguka. Anapiga hatua ya tatu, anaanguka. Mpaka atakapo overcome ile hali ya wasiwasi na mashaka na kujiamini kwamba ninaweza kutembea sasa, ndipo atachukua hatua ya tatu ya kukimbia. Unaona? Kwa haanzi tu kukimbia, lazima aanze kwanza. Anatambaa, anajivuta, anaanza hivi, kweli naweza nikasimama kweli mimi? Ngoja nijaribu, anaanguka. Akiweza kushinda ile akajiamini kwamba yes, ninaweza nikasimama, ndipo anaanza sasa kwamba kumbe naweza nikatembea tena. Anaanza kupambana ile hatua ya kutembea. Mpaka anapojiamini kwamba yes, naweza nikatembea, ndipo anachukua hatua nyingine kufanyaje? Watu wa Mungu lazima tujifunze, tujizoeshe kwenye maisha yetu namna ya kuexercise faith. Na wakati mwingine umeamka asubuhi unasikia kuna changamoto fulani imetokea. Ishike, shika tumbo linauma, shika, weka mkono hapo, ambia tumbo nyamaza. Nyamaza, nimekwambia nyamaza. Nataka nisikusikie kwa wakati mmoja au wakati mwingine, lakini baadaye ukashangaa. Ndio hivyo. Kwa huwezi ukaanza kuamuru milima kwanza, ile imani ya punje ya haradali ya kuamuru milima. Huwezi ukaanza kufika huko kwanza kabla hujaanza kuexercise vitu vidogo. Sawa watu wa Mungu. Yes. Kwa hiyo hii ndio utendaji wa nguvu za kimungu jinsi ambavyo zinatokea. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuona hapo kwenye Marko 11:28 watu wanamuuliza Bwana Yesu kwamba mtuambie unafanya haya wewe kwa mamlaka ya nani? Unafanya haya wewe kwa mamlaka ya nani? Lakini pia unaweza ukajaribu kuona nafasi pia inatofautisha pia kwenye possessing nguvu. Unaona hapo kuna mfano mzuri wa Melkizedeki na Ibrahim. Umeona? Kwa hiyo nafasi ambayo anakuwa nayo mtu inampa kuwa na nguvu fulani na uzuri tumeamua kustruggle, tuta fight kuwa karibu na Mungu zaidi, kupata kibali cha Mungu zaidi. Mungu anapokuweka mahali fulani anakupa access ya kuweza wewe kujitahidi kufanya unachoweza kufanya ili ukaribie Mungu zaidi, ili uweze kufanya vizuri zaidi mbele za Mungu. Okay. Tuangalie hapa. Okay, utambulisho wa mtumishi mwenye nguvu za Mungu. Naomba niende haraka haraka. Na nafikiri ndio nitamalizia hapa na slide chache hapa. Okay, hapo katikati unaona kuna nguvu. Sasa huyu mtu anapokuwa na nguvu za Mungu sasa, maana ile nguvu ya Mungu ina affect maeneo makubwa mawili kwenye maisha ya mtumishi. Zile nguvu za Mungu zinapokuwa ndani yako huwa zina tabia ya kuaffect au kuwa na mwitikio kwenye maeneo mawili ya maisha yako. Sababu naona umetulia, nimalizie. Eneo la kwanza ni tabia yako. Ile nguvu ya Mungu huwa ina hali ya kuaffect tabia yako, mwenendo wako, mtindo wako wa jumla wa maisha. Mtindo wako wa jumla wa nini? Wa maisha. Sawa eh? Lakini pia ile nguvu ya Mungu huwa inaamuru matokeo. Maana yake kuna vitu ambavyo viko ndani yako, you have potentials ziko ndani yako. Kuna baadhi ya vitu viko ndani yako, kuna karama, kuna vipawa, kuna vitu vingi Mungu ameweka ndani yako. Lakini hivyo vitu, watu wa Mungu, haviwezi kutokea au kuja kwenye uhalisia mpaka vimekuwa vimesukumwa na kitu kinaitwa nguvu ya Mungu, vimechochewa na kitu kinaitwa nguvu ya Mungu ambayo iko. Sasa ndipo hapo tutakwenda kwenye somo la manifestation, Tutaangalia zaidi kwamba pale kwenye matokeo. Umeona? Ukija kwenye tabia hapa tunazungumza kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ile huwa ina tabia. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako huwa ana tabia ya kuanza kushughulika na wewe kabla ya matokeo hayajaanza kutokea. Kabla hujawa mtumishi mkubwa, Roho Mtakatifu anaanza kudili na wewe. Ile nguvu inaanza kuathiri maisha yako kwanza. Inaanza kushughulika na wewe kwanza kabla ya kwenda kwenye kushughulika. Sasa tunapozungumza matokeo, maana ni ile nguvu ambayo uliikubali wewe ndani yako ikakushughulikia wewe, ndio inaanza kuwa na uwezo pia wa kushughulikia watu wengine. Ndio tunapoenda kuzungumzia sasa hilo eneo la matokeo, kwamba ile nguvu ambayo imeshughulika na wewe sasa ndio ikishamaliza kushughulika na wewe sasa ndio inaweza kuwa na uwezo wa kuimpact watu wengine. Inaanza kuwa na nguvu ya kushughulika na watu wengine, kubadilisha maisha ya watu wengine, kubadilisha kizazi, kubadilisha jamii. Lakini lazima hiyo nguvu ianze kwanza na wewe. So hapo kwenye matokeo kuna vitu kama hivyo. Matunda ya kazi, ndio tunaanza kuona kazi zako sasa ambazo umefanya. Tunaanza kuona miujiza, uvumilivu, uwezo wa kupita kwenye vipindi vigumu bila kuyumba, bila kutikisika, bila kumwacha Mungu, bila kupoteza vitu kama Ayubu. Maisha ya ushindi kwenye kila eneo. Maisha ya ushindi kwenye kila eneo. Tunaanza kuona matokeo. Na mwisho wa siku tunasema kwenye hitimisho kwamba nguvu hizo za Mungu ambazo wewe unakuwa nazo zinategemea mambo haya, mahusiano yako na Mungu. Ni muhimu sana hilo eneo ukaliangalia, mahusiano yako na Mungu. Lakini eneo la pili, kiwango chako cha maarifa ulicho nacho. Umeona hii remote? Ukimpa mtu ambaye hana maarifa namna ya kutumia hii remote, hawezi kutumia. Si ndio? Lakini mimi najua okay, nikibonyeza kushoto narudi nyuma, nikibonyeza kulia naenda mbele. Unaona? Kwa hiyo ninaweza nikaitumia vile ambavyo ninakuwa na maarifa. Kwa ile mamlaka ambayo unakuwa nayo ndani inafanya kazi kwa kulingana pia na maarifa ambayo unakuwa nayo. Ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako unafanya kazi kwa kulingana na maarifa ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mtu wa kutafuta maarifa. Lakini mazingira ambayo unapatikana sana yanaweza pia kuhakikisha kwamba aidha ile nguvu iliyo ndani yako haifanyi kazi au ikafanya kazi sawa sawa. Mazingira ambayo yanapatikana sana. Lakini pia aina ya watu ambao unaambatana nao. Hizi slide tutazipata. Lakini na mwisho, unatumiaje hiyo nguvu sasa ulionayo? Na hapa natamani niseme mara nyingi sana si watumishi wa Mungu ni kama vile Mungu hataki tuwe na nguvu. Ni kama hii nimesema ni kama, kwa sababu wengi tunatumia vibaya. Ukiangalia hapo utamuona Samsoni, kuna muda tu anajisikia tu, anaamua kuchukua mbweha, anafunga mikia, anawasha moto, anaenda kuteketeza mashamba ya watu huko. Kajisikia tu. Mimi kwangu naweza nikasema hayo ni matumizi mabaya ya nguvu. Wakati mwingine utaenda kumsoma kwa Samsoni utaona tu amejisikia, yani amejisikia tu, anaenda mahali amekuta kuna geti tu, watu wamejenga geti kwa gharama zao, wamepaka na rangi na nini, yeye anaamua anang'oa, halafu saona anachokifanya, bora aliache hapo, analinyanyua mpaka mlimani. Matumizi mabaya ya nguvu. Sasa geti sio umeng'oa, aliache hapo, yeye alipeleka mpaka hapo mlimani. Kwa wakati mwingine tunaweza tusiwe na nguvu za Mungu kwa sababu Mungu anaona akitupa nguvu zake tutanyanyasa watu. Kuna baadhi ya level tunaweza tusifike kwa sababu Mungu anajua tukifika hapo tutasumbua watu. Kwa haya mambo ni ya muhimu sana ya kuyazingatia. Baada ya kufika hapo nasema asante kwa usikivu wako. Shukrani.